Bwana, kwa sababu uzalendo ulinishinda nikasema interview zilizopita na brother Niva aliniweka mitaani sana, mara tufanye nje, mara sijui tukutane wapi. Lengo lake ni nikose zile juisi. Sasa leo nimeforce tufanyie ndani, juisi tutakunywa.
Yes, unajua kwa sababu tayari mama mtu kashaingia, mama mpya.
Eh bwana.
Kwa sababu unaona mama mpya kashaingia basi au sio bwana?
Bwana, mimi naitwa Mohamed lakini Bongo 24. Keep on subscribe, like na comment, ndo hivyo hivyo ambavyo mnazidi kuleta hizi exclusive interviews kila kokikocho, sio? Yuko kupiga story my brother Niva Super Mario hapa. Kuna habari mitandaoni kidogo huko tuzizungumzie bwana. Nije nichukue madini maushauri, au sio? Nakwaje my brother?
Poa, inakuwaje?
Safi kama kaa.
Yep, kama dawa.
Una leo white nini?
Yeah. White unajua ni rangi fulani ya usafi yani. Yeah, kama una mtu anakufulia, anakupikia, then anakujali, lazima tu kipimo cha kwanza ni white clothes.
Ni ushemeji in town.
Yeah, ni shemeji yako in town. Tunafunga mwaka na shemeji yako mpya, tunafungua mwaka na shemeji yako mpya, yes sir.
Funza kupitia wewe.
Yeah, mimi sijazoea kwa ajili ya mwanamke mmoja mwanangu. Yaani mimi ndo nitakaa single, nitakuwa single tu milele tu, nakuwa siku single, niko single tu. Amna. Na shemeji yako mpya sasa hivi juisi kidogo, hata utengenezaji wa juisi zile na juisi hizi. Tofauti uko mwingi sana.
Hizi kama udambu utakuwa umezidi.
Yeah, famasi ya chuma cha pwani kisi hakijatoka Mbeya.
Bana sawa. My brother, kuna stories ambazo zilitokea juzi, jana, leo kuendelea mitandaoni. Nafikiri ni vyema zaidi tukawa tunaangalia kwa faida Bongo 24 naye ajue kama hizi habari si bwana tumezitafutia wapi na kwa nini nije nikuulize my brother. Kuna posti hapa ni masaa kama 22 tu aliyopita aliposti Baba Levo kwenye mtandao wake wa Instagram, anasema wasanii wafupi wauawe. Wimbo huo ukiambatanishwa na posti hiyo imeambatanishwa na wimbo wa Amen, okay, na Platnumz kwenye kuandika sasa caption. Yeah. Maana mmoja kazidiwa na mapenzi yupo kama kaacha mziki. Alafu kwa emoji moja imevaa miwani. Kwa mujibu wa mashabiki wanasema atakuwa Mario huyo.
Okay.
Mwingine bange imemzidia sasa hivi anaimba hata kwenye disco vumbi. Kwenye emoji hapa kaekwa tembo hapa. Ambaye huu unafikiri inawezekana kwa Harmonize au vipi?
Tuendelee.
Mwingine kawa mwehu anajisifia mwenyewe kila siku. Kwenye emoji kaekwa chui. Mimi nadhani wangeuawa ili tuanze upya. Kacheka sana. Waacheni Matol Lukaga ambaye ni Platnumz na King ambaye ni Alikiba waifanye kazi yao walivyoizoea. Kwako mabrother.
Kupitia emoji hizi emoji hizi timizi kwamba hapa kwenye mawani ni Mario TZ.
Okay.
Kwenye tembo tunamjua kabisa kama ni Amo. Kwenye chui ni Rayvanny, si ndio? Mbona warefu wenye mapua makubwa ambao wanazuia hewa na wenyewe pia wauawe hajawekwa. Unajua kuna msanii mmoja wa Bongo Flava, simtaji jina. Ni lirefu. Alafu lina bonge moja ya pua. Sasa linazuia, yani akikae sehemu it means kwamba sehemu ile yote hewa inakuwa ni ndogo, sababu akivuta anavuta karibia tani 7 za upepo.
Bwana.
Na akitoa inakuwa ni kimbunga. Maana yeye akiivuta ni tani 7. Sasa ile tani 7 akifanya kimbunga, yani nyumba paa zinatoka nini, kila kitu. Hapajakuwa na amani hata kidogo, au sio bwana? Kama vile Jojo Face anavyosumbua kwenye simu. Kwa hiyo itimizi ni kwamba watu wenye pua kubwa pia wafe.
Wow.
Wauawe ndio. Yaani kama ni swala hilo la kufika hatua ya watu kuuawa, umeelewa? Kuna watu wana pua kubwa afu wanakula sana. Siku zote mtu mwenye pua kubwa hajawahi kulipa bili yake ya chakula. Nisikilize mimi.
Siku zote
watu wenye pua kubwa hawalipagi bili zao za chakula.
Hajawahi kulipa bili za chakula hata robo. Mimi ndo naongea NIVA, mimi hapa. Yaani usije ukaona mtu mwingine sikaongea si nini, a a. Wenye pua kubwa nchi hii kuna Baba Levo. Sio, umeelewa eh? Wenye pua kubwa kuna Baba Levo, kuna Simon Mapagata Kapturado, kuna yule msanii wa zamani wa Jumba la Zabu anaitwa Kojak. Kojak Chilo yule. Wa zamani wa Jumba la Zabu, achana Kojak Chilo mwenyewe yule Mkongo. Naye pia ana kubwa kubwa, lakini katika top 10 Baba Levo akachukua namba 1. Baba Levo anapua nyinyi. Yaani bora hata ule tembo mkonga tunajua sasa ule mkonga una kazi nyingi, unakunywa maji, ule mkonga unavuta maji, unapunguza, unakula, unashika vyakula, majani unakula, au sio bwana? Lakini Baba Levo ni anapua kubwa sana. Na sijui kwa nini anaogopaga kunijibu, sio rahisi kwa sababu Dar es Salaam sio kwao. Sio rahisi labda naweza nikamuitia kijiji nikamgonga, au sio rahisi labda mimi peke yangu naweza nikamfuata nikampiga. Hatuko huko. Hatuwezi, mimi siwezi kumpiga muha kama yule. Mimi nishamwambia mke wangu akija ndugu yake yote Baba Levo hapa, usipende kukopa kopa vitu.
Okay.
Yani kwamba waha kazi yao tunaijua. Maana muha we mkope, anakukopesha chombo chochote, mdanganye jina, mdanganye namba ya simu, mdanganye nyumba, lakini utashangaa huyo kwa barazani kaja kupitia bukubuku. Kwa watu wenye pua kubwa usiwashindanishe na watu kama vile kina Mario, kina Tembo hao, au si bwana kina Chui. Hao ni watu ambao wamepata mafanikio kupitia mziki wao.
Okay.
Sio kupitia kumsifia mtu fulani ndio ili aweze kupata shimbili tatu za kwenda kucheza kamari.
Sasa kama ni sahihi ile emoji inamaanisha Mario, nahisi Mario kweli labda yupo deeply kwenye penzi mpaka mziki.
Ndio, si baba Kija yule.
Ha?
Ndio. Kamtia mimba Paula.
Eh bwana.
Mbegu ya kilangilangi ile arbabu. Ule langilangi ule baba. Paula ni mlangilangi ule.
Wala kumbe mjamzito sasa.
Mlangilangi ule Paula, mtu ule, mtu na nusu.
Okay.
Nywele mpaka mgongoni. Sasa wewe unataka kumfananisha na wanawake wa Baba Levo hao ambao anaenda kuwachukua hapo Kimboka hapo, na tunashukuru Mungu imevunjwa pia Kimboka. Yeah, ule langilangi ndio mvaa mawani ni mara kwa kimgusa mtu mvaa mawani, na mimi pia nimevaa mawani, ndio maana nimevaa mawani kusudi tu. Sababu kamgusa mtu ambaye mimi kwangu ni mimi ndio role model wake. Na hadi jina nimemkabidhi ili hapo kwa sababu mimi siitwi Mario. Mimi naitwa Zuberi Mohamed, kwa ile nilitia tu, lakini yeye nimemwambia na yeye pia wala haitwi Mario. Yeye jina lake Bwana Omari. Si umeelewa? Kwa ile jina lilipenda kupitia movie yangu mimi ya Super Mario. Kwa hiyo sasa simgusa ule mtoto, hana ubaya naye. Hajamkosea kokote. Ni mambo ya wivu wivu tu. Kwa hiyo kuna vitu hapa kidogo vikiingiliana hapa unakuwa kama vile mtu unakosea, yani kwamba unaonekana kabisa kwamba wewe una wivu na maendeleo ya hawa watu. Sasa watu wafupi wauawe, kwa nini wauawe? Sheria nchi yetu. Mimi na rafiki yangu hata Mr. Pimbi. Pimbi? Hajaja leo. Unaweza kaa kwenye meza ukalala huko. Pimbi hayupo Bongo 24 hapa. Mimi na rafiki yangu hata Mr. Pimbi. Sasa je, naye Pimbi auawe? Pimbi ndo mtu pekee mfupi nchi hii wa kiume ambaye hajai kumzidi mtu yote. Anavaa ile robo kwenye mita, kitambaa si mita, mita moja na kwa si kwa vipi. Kwa hiyo unakata kile kisemo ambacho yani umeona socks zangu hizi. Kwa Pimbi hii ni suruali na pensi. Hizi socks zangu hizi. Kwa hiyo ukienda kwa fundi hii huku unapata cha juu, huku unapata pensi. Ni mfupi vibaya mno. Na Harmonize alikuwa anamtafuta Pimbi mpaka kwenye kizibo hiki cha nini cha soda ameoni. Kwa hiyo sasa je, Pimbi naye auawe? Swaiba yangu mimi japo ndio mfupi, je naye auawe? Mtu ambaye Pimbi pua yake hata hivi vidole viwili vikubwa. Yaani pua ya Pimbi tena sasa Pimbi akana Baba Levo, Pimbi anakuwa anakufa hapo hapo kwa sababu wewe watu wanavuta Baba Levo. Sababu pua moja ya Baba Levo ni miguu miwili ya Pimbi kaibana hivi. Ndio inaingia hapa pamoja. Kwa hiyo kiukweli kabisa asiseme watu wafupi wauawe kwa sababu hii nchi sio ya kusema imuue mtu kwa sababu ya ufupi wake. Sasa wale sio wafupi wa kumzidi Pimbi au dada yangu Tausi Mdegera. Sasa na maana kwamba je dada yangu Tausi naye auawe? Huyu mbona kafika mbali huyu Muha? Ndio maana nasemaje hawa Wakongo waliovamia Kigoma wana matatizo.
Okay.
Sababu Fally Ipupa anasemaga Baba Levo ni ndugu yake. Afu Baba Levo ajitae Mtanzania. Tunajua kabisa ile Kigoma ni watu gani kule. Sasa watu gani wanatumia hela za kigeni?
Wanakula mawese. Wana samaki wao mmoja wanamsifu wenyewe tio. Huyu samaki mtamu wetu mgebuka utazidi baharini hapa, kuna changu hapa. Kuna pweza hapa. Kuna ngisi. Niambie za Tanganyika umemkuta wapi pweza wala ngisi?
Vumbi kwa.
Kwa watu hawa bwana tuwasamee walokuja na treni mjini. Tuwasamee, tuwasameeni sana tu.
Sasa inawezekana labda uwathibitishie wananchi wa Bongo 24 kwamba kutokana na wasanii ambao wamewaandika, inawezekana labda hawajafanya vizuri mwaka 2023 kimziki, labda ndio maana akaona wafupi hao labda waende tu kwa sababu hawajatendea haki industry. Tuanze kwa Harmonize za kwanza, hajatetea labda industry, Baba Levo aona mziki aache tu.
Kwanza kuhusu digit za benki. Baba Levo hata akaunti yangu haifiki. Kwa mafanikio ni una digit ngapi benki? Kingine Baba Levo kaimba sana hapa, muziki yake kibanda nganga nganga hivyo. Ametoa EP ngapi Baba Levo ambayo imesema imeenda imevunja rekodi? Ana tuzo gani za United States of America? Ana tuzo gani za MTV Mama Reza? Ana tuzo gani za Afrika? Ana tuzo ipi? Hata Kilimanjaro Music Award ambayo ishaga kufa ile tuzo hana Baba Levo.
Labda inawezekana alivyokuwa kiongozi kipindi kile.
Kiongozi wa nini? Udiwani. Sasa udiwani mshahara 300,000. Mi bata langu nikiingia tu pale hata tu hapa hapa wapi hapa kwa nani hapa? Kwa Bongo 24 upande ule wa pili ule kwa ule ndugu yake Fasma Sauti. Sasa mimi si hela tu kununua michemsho miwili na bucketing fulani hivi na Hennessy yangu, si hela imeisha. Yeye ndio kwa mshahara wake. Si ndio? Sasa kipindi yuko diwani alipata tuzo gani? Diwani wa wapi? Wa Dar? Au mkoani?
Kwa
Wewe kama kweli kiongozi tawala hapa Dar. Ukisikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wewe ndio mkuu wa mkoa. Ukiomba mkuu wa wilaya Kinondoni, Ilala au Temeke au jimbo la Ubungo au jimbo la Mbagala la Kigamboni, wewe kweli mkuu wa wilaya kweli kweli. Ukiomba wewe diwani Dar es Salaam hii, wewe kweli diwani kweli kweli. Yaani itawale mji wa jiji la watu ambao walovurugwa na kuchanganyikiwa, kila siku bata, kila siku ukorofi, kila siku matukio. Yaani wewe ndio kweli mkuu wa mkoa ulali, mkuu wa wilaya ulali, usingizi ukaisha, diwani ulali, kila siku kesi. Sasa unakuwa diwani afu unakuja kuishi Dar es Salaam, unaenda unaonekana si wapi, unakula bata wapi, unakuwa wewe diwani, diwani ya midizi. Unakuwa diwani eneo unakuwa wewe diwani robo tatu ni ziwa Tanganyika. Nyumba ziko 7. Wewe diwani umepangwa pangiwa tu upate maisha ya kuishi kidogo kwa kimshahara cha 300,000 suna ngapi? Kwa diwani Kinondoni.
Rudi kwenye mziki ba.
Yeye asisumbue watu. Nitajie ni msanii gani katoka Dar es Salaam akaenda kuishi Kigoma? Bro, hii jiji kama ni jangwa la Sahara utaki kulala fofofo. Kuna mijusi wale wanaotembea na mguu mmoja juu mguu kama matrafiki, unajua wana mabicho fulani makubwa, kila anakula fanya hivi. Yaani hawaeleweki. Kuongoza watu kama akina Baga huku walovurugwa hawaonekani sehemu yoyote. Vichwa vibovu kibao Temeke, si wapi, unaenda sehemu unaweza kucheza kamari, unachadi gari. Diwani anacheza kamari. Alafu mnajiita mwanamuziki. Yaani usije ukachokoza kabisa mtu anamsifia Shishi Food kwamba anajua kupika, ina maana hata mke wake hajui kupika. Yaani mtu unamdharau mpaka mke wake wa nyumbani kwamba chakula cha nyumbani kibaya, cha Shishi ndo kizuri. Sasa nadhani mtu wa kushindana nayo pua kubwa kuliko mwili. Chana naye. Tuendelee na maisha yetu, asiwaambie watu wafupi wauawe. Haya sasa kafa kweli mmoja, tutachukulia nani kamuua? Unajua kauli na haribu ujue.
Kwamba inawezekana kama mhusika.
Sasa imetokea katika wala mention wabongo, mbongo mpe picha brother. Caption anayo yeye mwenyewe. Haya hapo umeweka mawani, Mario huyo. Umeweka tembo, Konde, umeweka chui, Rayvanny. Haya mmoja kadondoka. Na ushasema wauawe. Sio wewe ndo mchochezo wa vifo vyao. Dunia ikuelewi babu. Watu sasa asubuhi uteleze kidogo tu wana wewe. Kwa labda tu wenye pua kubwa warudishe mikoani mwao. Sababu ogopa mtu ambaye anakula mafuta ya mawese. Dar es Salaam hakuna mtu ambaye anafurahia mafuta ya mawese. Sababu hayajawahi kuelewekaga yale.
Sasa mtu kazaliwa katika mafuta ya mawese. Chikichi zile mpaka zichomwe, mafuta yachujwe na kanga. Mimi nakula mafuta yangu ya Korea, nishazoea. Ngome pitia kiwandani huko. Fungwa kwenye dumu la lita 20. Ananiambia mafuta mawese dumu lake likoje? Kwa mpaka mapipa ya moge wawili ndo anawekewa ile mawese. Sasa nadhani huyo mtu wa kushindana naye akili zake hizo anazijua. Chiki chenyewe kwanza tenda kwa ndio maana hata wale kidogo kwa akili zao wanatembea kwa miguu dunia nzima hakuna. Anaweza kutoka Mbagala mpaka Masaki anatembea kwa mguu anapitia bukubuku. Waha wale. Ni muha. Ni muha.
Hivi kuna uwezekano wa ndoa kwa mwaka mmoja ikafungwa katikati ya mwaka ikaishia katikati ya mwaka?
Sasa na mambo mengine watu kuishi ndani huko. Ikafungwa katikati ya mwaka, ikafika katikati ya mwaka, hiyo ni kawaida tu.
Wasanii lakini.
Sio wasanii tu, kwa sababu watu wachukulia wasanii, kuna wanajeshi. Ndoa nyingi zishakufa kwa sababu tu wanajeshi sio watu wa maarufu kusema, sio kuna madokta, kuna maaskari jeshi la mapolisi, kuna walimu, kuna watu ambao sio madokta, sio manesi wala sio wasanii. Swala la ndoa ni vitu vingine ndani ya nyumba huko. Hiyo ni dunia nyingine hiyo.
Sasa kuna uwezekano au ishie kutokea kwenye historia ya nchi, msanii wa Bongo Movie na msanii anayeimba Tanzania wakaoana, mashup ikaendelea labda kwa muda kadhaa kidogo.
Amna, ni kuna upcoming wa Bongo Movie walishaona pia na upcoming wa muziki wa Singeli.
Ah, Dulla Makabila na Zailisa.
Ni upcoming wa Singeli, sio Bongo Flava, ni Singeli. Na upcoming wa series
Zailisa.
Zailisa ni upcoming, usiseme ni Bongo Movie. Yaani kuna tofauti wa Bongo Movie na tofauti ya Tanzania Film, tofauti ya upcoming wa Tanzania Film na upcoming wa series. Ukimtaja Zailisa, Zailisa ni upcoming artist ambaye ni actress ambaye hana tuzo, hana kazi ambayo imefanya bera kwamba ikashangaza ulimwengu kwamba yule ni Zailisa ambaye amefanya kazi hii ambayo imestua.
Ah, okay.
Sasa na Dulla Makabila ni upcoming wa mziki wa Singeli ambaye hajafanya makubwa kama alivyofanya akina hawa Shalom Mwamba, sijui akina ile kwamba nani rais kasema hawezi kucheza Singeli, rais waoneshe. Yani Dulla hajafikia kule.
Niva.
Hajafikia kumchezesha mheshimiwa rais.
Ah, Niva amemchezesha.
Hajawahi kufanya mziki, Dulla hajawahi kufanya mziki, Dulla Makabila hajawahi kufanya mziki. Mimi ndo naongea kama msaga sumu.
Si tukatoa ile nitoke ile idea noma sana.
Nani kamwamsha mheshimiwa rais?
Rafiki yako ile Baby Zuu alihusika kwenye video ya pita huku ya Dulla Makabila.
Ni sawa, sio rafiki yangu. Baby Zuri mimi ni mpenzi wangu. Yaani sio rafiki.
Mpenzi.
Mimi sinaga urafiki na mwanamke bro.
Nipa jipe hilo leo.
Sinaga urafiki na mtoto wa kike brother. Mimi rafiki yangu ni mama yangu, rafiki dada ambaye mtu ambaye siwezi kumtongoza ni dada yangu tu. Tuliozana baba mmoja.
Niva wanchanganya.
Lakini eti mimi ni rafiki mwanamke. Mimi hata mpenzi wako usiniamini naye. Kuniambia tu bwana nivyo msindikizo chooni, kuwa makini.
Niva wanchanganya.
Chungulia. Mimi sije kuwa na urafiki mtoto wa kike brother. Mimi muwa ni ufanye mkongojo.
Baby Zuu si juzi tu hapa anataka kuolewa sijui matatu ya futu.
Sawa, lakini mimi mua siwezi kuufanya mkongojo. Yaani mimi mua ni ufanye mkongojo. Mimi sasa wananipa mua ni ufanye mkongojo. Jua lilivyokuwa la bongo. Kona ya pili tunakutana.